Ndugu yangu ule nani mnamuelewa, mbona kama memwahi ule mtoto siku hizi.
Nani? Nani?
Mbona kule kwa kosi sana kama anapokosa huko.
Nani?
Ah, ule mtoto.
Yupi?
Huyo mtoto
Mtoto wa mfalme.
Alikuwa anakosa hivyo hivyo, sema kule attention ilikuwa
Mtoto wa mfalme.
Au kule tulikuwa tumfuatilie sana kule.
ndogo, au ufuatilii sana.
Lakini kule at least alikuwa hata kukosa mbili kati ya tatu. Lakini unajua huku imekuwa too much.
Unatutafutia ubaya.
Ah, yaani nasema unajua wala kujua mimi jua mdengio ndio anakuwa kama umuelewi. Kuna mmoja juzi baada ya kukosa goli la tatu lile. Mwenyewe akakaa hivi, mbona mimi sijielewi yani?
Yaani kuna nini?
Mbona yani kuna nini?
akaanza kujitazama miguu yangu kweli.
Maka ile goli lenyewe ulofunga ile unaambia jini katoka mjanga oi.
Na ndio maana alipofunga ile akaomba radhi, jamani nisameheni.
Jamani sababu yani
Yaani alikuwa anaona kama leo ningetokaje hapa.
jamani jamani jua.
Kwani yuko nani pale? Yuko nani?
Afu jua ulikopo nao.
Mbona eneo lile bwana sio hivi.
Afu ulikopo nao jua sio wenye madhara sana. Lakini
Bamutu, Bamutu. Bamutu.
kweli.
Bamutu.
Mbona kama ana hiyo michezo?
Bamutu.
Ah, ala hiyo michezo
No, nongwa.
Mmeongea michezo ya sirini hiyo.
bwana. Maki juu imekuwa too much najua.
Je, ile hapa hapa mali ya nyumbani.
Mali ya nyumbani.
Eh.
Ah, sidhani sababu si tuingiwana kwa Fisto.
Au hawajakunjua roho huko walikotoka.
Bastola
Hawajakunjua huko walikotoka.
Inawezekana alivyokuwa Azam alikuwa hakosi vile, kwa sababu kama unakumbuka wakati anakwenda Yanga tulikubaliana wote.
Ushafungua kodi.
Ah.
Do, tabula ya Ahmed Abdallah.
Ah, kwisha habari tayari.
Tulikubaliana wote. Watu wa Mungu sisi hatuwezi kudanganya.
Najua.
Tulikubaliana wote kwamba sasa kama alikuwa anataka wapishi pale wapo.
Ndio.
Kwa hiyo inatengenezwa moja baada ya nyingine.
Maki pale Kariakoo kuna mpishi anaitwa Saidi Badia wa biriani huyo.
Yaani zinakuwa nyingi mpaka zinamwagika.
Magomeni kuna mpishi anaitwa si nani, si Blame nani. Hadi kakutana na wapishi wote kina Saidi Badia na nyote.
Hey, sasa wewe tu.
Wote pale wapo. Sasa unashibaje? Kaka yule kuna mdenge mpaka unamwonea huruma.
Sababu kule si alikuwa anafunga moja. Sio siku katengenezewa nafasi mbili ama nyingine anajitengenezea mwenyewe. Sasa wewe unakutana nazo nyingine.
Mechi tatu mfululizo ukame, mechi nne ukame, unakuja unaweka mbili.
Ukame. Bwana huku kila siku.
Ndio maana nikasema ni eneo ambalo litamfanya kuwa striker bora zaidi ni pale. Yaani akiitumia ile akajichallenge atakuwa mtu ambaye hashikiki kwenye
Yaani
Apewe muda basi.
numbers.
kwa zile nafasi za pale.
Sasa atakuwa na magoli mengi sana.
Kwenye numbers. Pale numbers yeye tu.
Unajua hivi hivi anakosa tu. Mpaka hivi kama ana nilio ineno shakulizoea nisiseme.
Eh.
Na usiseme.
Basi usiseme.
Usiseme tunakujua.
Sio mtu huyo
Yaani yule Mwanaidi
Ah ah. Ah ah.
Umetosha.
Ahmed
Momo hapana, tusamee sisi.
make
kirahisi
Momo tusamee sisi.
za moya moya.
tu alikuwa anaitwa Haaland wa Bongo.
Bado boda nafasi ipo bado kubwa mno.
Umesikia Momo? Kirahisi tu mtu anaweza kuitwa Haaland wa Bongo.